Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, huwa napenda kukukumbusha tu, just in case you forget, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pindi tu nitakapozi upload hapo mara moja. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na taarifa ambayo ni taarifa ambayo imekuwa kwa siku nyingi, kwa miezi sasa, na hatimaye haki imepatikana, na ni taarifa tu ambayo mimi kivyangu nasema imegonga vichwa vya habari kwa sababu it was a developing story, na jana hatimaye iliweza kukamilika kulingana na mahakama na hatima ya mtoto Sagini. Nilikuwa hapa tulipozungumzia story ama taarifa ya mtoto Sagini kunyofolewa macho na watu ambao kulikuwa na bado walikuwa ni washukiwa. Manake unajua lazima mtu apate ushahidi wa kutosha ndo aambiwe basi ni kweli Salma ndio aliyetenda. Lakini hatimaye jana mahakama iliweza kutoa uamuzi wake kuhusiana na kisa kile cha Baby Sagini, yani mtoto Sagini, kuhusiana na alivyotendewa unyama mtoto wenyewe akiwa na miaka 3 peke yake. Mshukiwa mkuu aliyekoboa macho mvulana Kisii alihukumiwa miaka 40 jela. Kwa hivyo yule mshukiwa mkuu aliyemkoboa macho mtoto Sagini Kisii ahukumiwa miaka 40 gerezani. Hayo ni mahakama baada ya kufuatilia kwa muda mrefu, kama nilivyosema, baada ya miezi kupita, uchunguzi kufanywa, ushahidi kutolewa baina ya pande zote mbili husika za mshukiwa na yule aliyekuwa anajitetea, lakini hatimaye Baby Sagini amepata haki. Mshukiwa mkuu aliyeweza kumtoa macho mtoto Sagini amehukumiwa miaka 40 jela kwa kosa la kutaka kumuondolea mtoto huyo wa miaka 3 macho yake. Mamake mdogo ambaye ni binamu wa mtoto huyo alipatikana na hatia na mashtaka aliyohusisha kumng'oa macho mtoto huyo mdogo. Shangazi yake na mtoto Sagini ambaye ni Pasifika Nyakarerio alihukumiwa kifungo cha miaka 10 huku nyanyake Rael Nyakarerio akifungwa jela miaka 5. Kwa hivyo mshukiwa mkuu ameweza kuhukumiwa miaka 40, alafu shangazi yake akahukumiwa miaka 10 na nyanya yake akahukumiwa miaka 5 mtawalia, kulingana na mahakama baada ya kesi hiyo kukamilika. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Kisii Christine Ogweno aliwapata watatu hao na hatia Julai 7 baada ya takriban miezi 7 ya kuchunguza na kusikiliza kesi hiyo baina ya pande zote mbili. Mtoto huyo alishambuliwa na kujeruhiwa vibaya mnamo Disemba mwaka jana katika kijiji cha Ikuruma, kaunti ya Kisii. Alitupwa kwenye shamba la mahindi baada ya shambulio hilo na alipatikana na kuokolewa siku moja baada ya kisa hicho kufanyika, na hapo ndipo kesi ilipoanza na hatimaye jana waliweza kuhukumiwa washtakiwa. Kwa hivyo yule mshukiwa mkuu alihukumiwa miaka 40 gerezani, shangazi yake kama nilivyosema miaka 10 na nyanya yake mtoto Sagini alihukumiwa miaka 5 mtawalia, huku akiwa na siku 14 za kukata rufaa kuhusiana na kesi hiyo, kama watakata rufaa ama wataendeleza kukaa jela kulingana na hakimu, kulingana na hukumu ya jana iliyotolewa na hakimu mwandamizi kule Kisii. Sijui una maoni gani kuhusiana na hukumu ya watatu hawa baada ya kumfanya Baby Sagini kipofu, yani kutoona daima. Baada ya Baby Sagini kunyofolewa macho, Baby Sagini ni mtoto ambaye tulizungumza mimi na wewe, ana miaka 3, lakini alifanyiwa unyama huo na kutupwa kwenye shamba moja, lakini kwa sababu Mungu alikuwa bado anampenda Baby Sagini akaweza kuokolewa siku ya pili baada ya kutupwa, na kesi ikawekwa mahakamani na imefuatiliwa miezi 7 sasa tangu kesi hiyo ifanywe. Na sasa hukumu iliweza kutolewa pale jana na Baby Sagini hatimaye amepata haki. Wanasema justice delayed is justice denied, lakini hatimaye hukumu imeweza kutolewa. Una maoni gani kuhusiana na hukumu hii? Miaka 40 unaona inatosha kwa yule mshukiwa mkuu aliyemtoa ama aliyemnyofoa macho Baby Sagini? Miaka 10 inatosha kwa shangazi yake Na miaka 5 mtawalia kwa nyanya yake. Ama unahisi ya kwamba mahakama ingefanya nini zaidi, ama ni kitu gani ambacho ungependelea mahakama iweze kuwa imezingatia katika kutoa hukumu yake hapo jana? Unaweza kudondosha maoni yako chini ya video hiyo moja kwa moja, ili tuambizane na tuzungumziane na iwe funzo kwa wengine wanaotaka kufanya kitendo kama hicho kuhusiana na hali ambayo ilikuwa mpaka jana hukumu ikafanyika. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, sina la ziada, nasema asante sana kwa kuwa nami na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.